BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Umahiri wa ufahamu kwa Zanzibar ina mchanganyiko wa makabila na tamaduni na mataifa mbalimbali, ndio tukabuni mbinu mseto za ufundishaji kwa wanafunzi wanaosoma hapa na kuwaambia wazazi na walezi waende kujiridhisha. Khalifa Mohamed Makame, mkurugenzi wa British International School, amesema hayo mara baada ya sherehe ya mahafali ya wanafunzi wa chekechea na msingi.
Tukizingatia Zanzibar ni eneo lenye mchanganyiko wa mataifa mbalimbali, yani multi ethnic, multicultural. Kwa hiyo kuna openness ya kufundisha watoto kwenye uwazi na jinsi ya kujichanganya na watu wa mataifa mbalimbali. Kwa hiyo tunachanganya curriculum zetu kwenye kuzichanganya zile mitaala saidizi na mambo mengine. Kwa hiyo kwenye base msingi ni kwamba tumejipanga, tuko vizuri na tunawakaribisha kuja kutukagua na kujaribu kuangalia ile mipango yetu ilivyo katika masomo.
Furaha ya mzazi na mlezi inakuja inapomwona mtoto wake ana furaha fulani hivi, na hili ndilo lilojitokeza kwa wazazi, walezi, walimu na viongozi wa skuli ya British International School iliyopo Kisauni, wilaya Magharibi B Unguja. Bashasha, tabasamu, nderemo na vifijo viliwaliwaza familia mbalimbali waliobahatika kuhudhuria mahafali watoto hao, nyuso zao zikionyesha kuridhia na kile wanacholipa skulini hapo. Mrs. Seta ni mwalimu mkuu wa skuli hiyo, mwenyewe aliongoza shughuli nzima ya mahafali.
And today it was just amazing. All of them on stage doing their things without feeling any fear. They are really ready to go into the big world.
Masomo ya nadharia na vitendo ni miongoni mwa mchanganyiko wa taaluma inayopatikana ikiwemo mafunzo ya dini ya Kiislamu. Akizungumzia hoja ya mashirikiano kati ya uongozi, walimu na wazazi, amesema kuna utaratibu mzuri ambao unatumika.
Mashirikiano ya baina ya wazazi na uongozi wa skuli ni mifumo ya mawasiliano. Tuna mifumo iliyokuwa vizuri sana ya kimawasiliano. Kwanza kuna diary. Tunaiweka kwa kila mtoto wikiendi anarudisha diary nyumbani ambayo imeandikwa alichokisoma kwa wiki ile na lile eneo ambalo anapata changamoto, ambapo na mzazi anapewa nafasi ya kuandika. Kuna mifumo ya WhatsApp groups za madarasa ambazo information tunapokea kuingia na kurudi kwa wazazi kuleta kwetu sisi na sisi kuandika kwenye matukio mbalimbali.
Naringia wanafunzi wangu kwa wanavyoshiriki katika harakati mbalimbali za masomo yao na sanaa. Majibu hayo mfanano yalisemwa na mwalimu na mkurugenzi wa skuli hiyo.
I am very proud of all of our students here, not only the reception and the year 6 kids, but all of them. They have done so well in their academics, but also in growing as a person. And today it was just amazing. All of them on stage, doing their things without feeling any fear. They are really ready to go into the big world.
Tumejikita zaidi kutengeneza hizi taaluma za ziada katika masomo, kuachana na kuna ile ya msingi lile tunalizingatia kwa kufata mtaala, lakini tuna attach michezo mingi ya kuogelea, ya mziki, soka. Kwa hiyo tuna clubs nyingi. Kwa hiyo katika hizi harakati showcasing zetu ni zile klabu zinazalisha vitu gani, madrasa klabu, music club, debate clubs. Kwa hiyo tunajikita zaidi katika maeneo hayo na ndiyo yanachukua sehemu kubwa katika kufanya show.
Moja ya tatizo la watoto ni kutopenda kwenda skuli. Kwa lugha nyepesi ya Kiswahili ni utoro, hasa kwa wanafunzi wanaosoma skuli za umma. Je, kwa skuli kama hizi za wazee waliobahatika kuwa na uwezo wa kuchagua wanachokitaka na sio wanachojaliwa?
Kwenye eneo hilo tunahakikisha kwamba tunaifanya skuli ni sehemu ya furaha, sehemu ya kutaka kuja kila wakati kwa watoto. Kwa hiyo eneo hilo, yani tunasema school is fun. Kwa hiyo eneo hilo tunajitahidi kwamba watoto wanapenda kuja shule na kujifunza vitu mbalimbali ambavyo tumewaandalia, ambavyo tunahisi ni eneo ambalo ni tuko strong.
Ikafika wakati wa wazazi kutoa ushuhuda wao.
Toka amejiunga hapa ni ana performance nzuri na hata result zake zote ni yuko kwenye grade ya juu. Kwa hiyo nimeridhika hasa na jinsi ambavyo wanamfundisha na nini, amekuwa na taaluma kubwa sana. Kwa hiyo inaweza kumtanua yeye kimawazo.
Najivunia kwa wanachokipata watoto wangu katika hii shule, kwa sababu kwanza nilimleta mtoto wangu wa kwanza ambaye alianza toka nini ile tunasema nursery ile, tumemwanzisha pale, lakini nilivyomuona improvement ya yule mtoto wangu wa kwanza Kwa hiyo na wa pili nikamleta, na kweli yani utofauti na uona kabisa kwa mtoto wa shule za huku na hapa ni tofauti kwa kweli. Mimi mwenyewe kwa kweli ananishinda.
Watoto au wanafunzi nao wakaonyesha uwezo na matarajio yao.
And I'm living in Mwanakwerekwe. I'm so funniest because I get my certificate and I do job for my British School of Zanzibar.
Nasoma darasa la sita na leo tumegraduate na kujitayarisha kuingia na form 1. Nimesomeshwa vizuri mpaka nimefikia mwisho. Nimesoma kwa miaka 3 kuanzia darasa la 4 mpaka sasa hivi nishafika mwisho la sita.
I am from year 6. Today I'm graduating. So I am studying Kiswahili, English, art, geography, history, swimming lessons and different more. Nikitaka kuwa engineer nikiwa mkubwa.
Leo ndio ilikuwa mahafali yetu na nikikuwa mkubwa nikimaliza nitaka niwe daktari.
Tukio hilo la mahafali linakuja kile ifikapo mwishoni mwa mwaka kwa mwezi wa 8 wa masomo kwa wanafunzi wanaotoka chekechea ambao kwa lugha ya British wanaita reception na wa darasa la 6 kwenda sekondari.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.